Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ndugu zangu, bado tunaendelea na mfuatano wetu au mlolongo wetu wa darsa zetu za lugha. Leo biidhnillahi alkarim almannan tunaendelea insha Allahu alkarim na darsa ya nane. Tunaendelea na darsa ya nane, lakini tukumbuka tangu mwanzo wa darsa zetu hizi, hasa kuanzia darsa yetu ya kwanza, darsa ya pili, darsa ya tatu, darsa ya nne, darsa ya tano, darsa ya sita na darsa ya saba, ni kitu gani cha msingi ambacho umekichota na umekichukua na ukakiingiza katika moyo wako na kukifahamu? Nadhani nishawahi kutoa mwongozo, nishawahi kutoa irshadat na summary ama ufupi, muktasari wa yale ambayo tumeyasoma. Kwa kukukumbusha tena tu, darasa ya kwanza tulichukua ismu ishara ya hadha. Darasa ya pili tulichukua ismu ishara ya dhalika. Darsa ya tatu tulichukua al ya ta'rif, al ya ta'rif ambayo ndani yake kuna lamu qamaria na lamu shamsia. Darsa ya nne tulichukua hurufu aljarri, herufi za jarri, preposition. Tulichukua hizo fi, ala, min, ila. Darsa ya tano tulichukua al-idafa, miongoni mwa visababishi ambavyo vinasababisha jina pia kuwa na jar kwa maana ya kuwa na kasra. Darsa ya sita tulichukua ismu ishara ya kinyume cha hadha, nayo ni hadhihi. Darsa ya saba tulichukua tilka, ambacho ni kinyume ni ismu ishara, ni ismu ishara ya kuashiria kitu kilichokuwa mbali, nayo ni kinyume cha dhalika kwa ajili ya kukiashiria kitu ambacho kina sifa ya kiume kilichokuwa mbali, na tilka ni kwa ajili ya kukiashiria kitu cha kike ambacho kiko mbali. Nadhani haya ndio mambo ya msingi kabisa, pamoja kuna mengi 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 tumeyachukua. Hizo ni darasa saba kamili. Leo darsa ya nane. Yaqulu almuallifu rahimahullahu ta'ala, yaqulu almuallifu fi kitabihi, anasema muallif katika kitabu chake, ad-darsu thaminu, somo la nane. Ad-darsu thaminu, somo la nane. Somo la nane ni kama kawaida, kabla hatujaliingia moja kwa moja tuangalie malengo na madhumuni ya darsa yenyewe ya nane, imebeba vitu gani na inataka nini, kitu gani cha msingi ambacho tunatakiwa tukisome kwenye darsa ya nane. Pamoja darsa yenyewe imebeba sentensi, nadhani sentensi kama saba hivi, sentensi kama saba, sentensi saba au mistari saba, lakini ndani yake kuna malengo mengi ambayo ya muhimu na ni ya msingi. Lengo la kwanza, alhadafu min ad-darsi thamin, lengo la darsa hii ya nane, ta'limu ismi al-isharati alladhi lahu badalun, ni kujifundisha ama kuifundisha ismu ishara ambayo ina badal. Takuja kutoa maelezo. Lengo la kwanza, ta'lim, kufundisha ismi al-isharati, jina la kuashiria, alladhi, ambayo ismu ishara ambayo lahu badalu, ina jina mbadala. Yani baada ya ismu ishara, badala ya ismu ishara kuna jina lake mbadala. Akisema hivi anakusudia kile kinachokuja baada ya jina hii ya ismu ishara, kile kinachokuja baada ya ismu ishara kinabeba irabu kama ya ismu ishara. Kwa maana ikiwa ismu ishara hapo ilipokaa imekaa mahala pa kutiwa dhamma, lakini haiwezekani kuitia dhamma kwa sababu ni jina lenyewe ni mabniyun ala sukun. Hadha, popote itakapokaa hutaiona dhamma, hutaiona fatha, hutaiona kasra, bali ni jina ambalo linalazimiana na sukuni muda wote. Lakini tutakadiria kutokana na pale lilipokaa limetanguliwa na kitu gani. Kama limetanguliwa na kitu ambacho kinasababisha Kutiwa dhamma pale lile jina la ismu ishara, lau kama lingekuwa jina la kawaida lingeitiwa dhamma, basi tutakadiria dhamma pale. Basi jina linalokuja ambalo ni jina mbadala badala ya ismu ishara, jina linalokuja la pili yake basi litatiwa dhamma, kwa sababu ishara ilipokaa imekaa mahala pa kutiwa dhamma. Hal kadhalika ismu ishara hiyo ikiwa hapo ilipokaa ni mahala pa kustahiki kutiwa fatha, kutiwa nasbu, basi jina mbadala linalokuja baada ya ismu ishara, jina hilo litaitwa jina mbadala, nalo irabu yake litachukua nafasi kama ya pale ismu ishara ilipokaa, nalo litatiwa fatha. Kadhalika ismu ishara itakapokaa kama ikiwa imekaa mahala pajari, basi kutiwa kasra, basi jina linalokuja mbadala nalo litachukua nafasi kama ismu ishara, litatiwa kasra. Ndio maana ya kuliita jina mbadala. Tutakuja kutoa mifano katika kitabu, tutakuja kuona namna tutakavyokuwa au katika muongozo namna tutakavyowaongoza baadhi ya ndugu na baadhi ya ikhwa endapo watapenda kuhusu hilo. Lakini cha msingi ni ismu al-isharati alladhi lahu badalun. Tunasoma ismu ishara ambayo ina jina mbadala. Kwa hiyo tunachokisoma hapa ni jina mbadala linalokuja baada ya ismu ishara. Pamoja ismu ishara tushaisoma. Jina linalokuja baada ya dhalika, jina linalokuja baada ya tilka, jina linalokuja baada ya hadha, jina linalokuja baada ya hadhihi. Nisikilize vizuri. Tunachokisoma hapa ni jina linalokuja baada ya hadha, au jina linalokuja baada ya hadhihi, au jina linalokuja baada ya dhalika, au jina linalokuja baada ya tilka. Irabu yake inakuwa nini? Jina hilo ndio linaitwa badal. Ndio maana ismu ishara hii ina badali yake. Ndio maana ya lengo linasema ismu isharati alladhi lahu badalun, ismu ishara, jina la kuashiria ambalo lina jina mbadala. Nini maana ya badal? Si mahala pake kutaja kwa sasa, tunaweza kudokeza kidogo tu kwa mbali, insha Allahu alkarim almannan, tutaelewa hayo. Hilo ni lengo la kwanza. Lengo la pili tutasoma i'rabul maqsuri. Tutasoma i'rabul maqsuri, kulitia irabu, kulierabia jina ambalo ni maksur. Jina maksuri tutaliarifisha kwa kuleta mifano, tutalidefine na kulielezea ismu maksur. Utaijuaje? Tutaielezea kwa kutoa mifano. Ismu almaksur ni jina ambalo mwisho wake linaishiwa na alif za namna mbili, ima alif iliyonyooka mamdude, alif ya madda, au ismu maksur mwisho wake itaishiwa na alif ambayo inaandikwa kwa mwandiko wa ya, inaandikwa kwa mwandiko wa ya katika taratibu za kiimla, katika taratibu za imla. Kwa mfano, labda niweke wazi mfano wa ismu maksur almustashfa. Mustashfa ukiandika mwisho unaandika unamalizia kwa ya, lakini usomwaji unasomwa kwa alif. Almustashfa, na si sawa na wala si ruhusa wala haifai kuandika almustashfa kwa alifu iliyonyooka kama fimbo au kama moja. La, andika kwa ya, lakini usiweke vidoti viwili au nukta mbili chini. Hiyo itaitwa alifu maqsurun, alifu iliyopunguzwa, alifu maksur au alifu maksura. Kwa hiyo jina hili litaitwa alismul maksur. Alismul maksur limeishiwa na alif, unavuta kwa fatha mwisho, almustashfa manake hospitali, au Amrika. Hii alifu yake ni ile iliyonyoka kama moja. Amrika, Amerika. Almustashfa manake hospitali, Amrika manake Amerika. Hii pia ni sampuli nyingine ya alif. Hii ni sampuli nyingine ya alif. Kwa hiyo alifu hii iliyoingia kwenye Amrika, alifu hii iliyoingia kwenye Amrika na alifu iliyoingia kwenye almustashfa, alifu zote hizo zinapoingia kwenye majina hayo, jina hilo litaitwa al-maqsuru, alismu al-maqsur. Na irabu yake, ndio maana akasema i'rabu al-maqsur. Jina hili tutalierabia vipi? Irabu yake inakuwa haionekani, irabu za sampuli zote tatu. Imma jina tumesema linaweza likaishiwa kwa dhamma, jina linaweza likaishiwa kwa fatha, na jina linaweza likaishiwa kwa kasra. Lakini hapa kutokana na udhuru uliopo, kwamba alif haingiwi na fatha, alif haingiwi na dhamma, alif haingiwi na kasra, kwa udhuru huo na kukosekana hali hiyo, basi hapo irabu yake haitaonekana, itakadiriwa tu kama tulivyoikadiria kule kwenye ismu ishara. Lakini kwa mfano almustashfa utakadiria dhamma, Fil mustashfa tutakadiria kasra kwa sababu mwisho wa jina sio pale kwenye mustashfa kwenye fa, mwisho wa jina kwenye alif kule unapovuta, na ile kasra haionekani. Kwa irabu ya ism maksur, irabu yake tulitoa mwanzo dokezo kidogo kwamba maana ya irabu katika lugha yetu ya kawaida, lugha ya Kiswahili, ni kila neno ambalo mwisho wa neno hilo linaishiwa na a au e au i au o au u. Irabu tano kwenye lugha ya Kiswahili. Lakini kwenye lugha ya Kiarabu ni kila neno ambalo mwisho linaishiwa imma na dhamma au na fatha au na kasra au litaishiwa na sukun. Irabu ziko alama zake ni nne tu katika lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo neno almustashfa huwezi kuona moja katika alama tatu tulizozitaja. Huwezi kuona dhamma, huwezi kuona fatha, huwezi kuona kasra pale, bali itakadiriwa dhamma na itakadiriwa fatha na itakadiriwa kasra. Na sukun hawezi jina halipewi irabu ya sukun kwa sababu si mahala pake hapa, tutaelezea mbele insha Allahul Karim. Irabu ya jina ni irabu zake ni alama tatu tu, dhamma, fatha na kasra. Dhamma, fatha na kasra. Ama kitendo irabu zake zinakuwa ni tatu pia, dhamma, fatha na sukun. Haya siwezi kuwachanganya sana, tutakuja kuyaona mchangano wake hapo tutapokuja. Kwa hiyo ismu maksur ni jina mwisho ambalo inaishiwa na alif kama vile al-Mustafa, al-Mustashfa, al-Asa, Tanzania, Almania, Libya, Uganda, Kenya, Mombasa. Kwa hiyo uwezo ukaona irabu hapo, Tanga na majina mengine mengi ambayo mwisho huishiwa na alif, imma yawe ni majina ya Kiarabu au yawe ni majina si ya Kiarabu, kwa maana majina ya Kiajemi. Kwa hiyo mwisho wake utaishiwa kwa hali zote tatu, imma dhamma, fatha, kasra, hutaziona hapo, bali zitakuwa zinakadiriwa kutokana na vitendakazi na visababishi vilivyotangulia nyuma yake. Kwa hiyo tukisema ismu al-maqsur, jina al-maqsur, ismu maqsur ni jina linaloishiwa na alifu mwisho. Ukisoma ile alifu unaisoma kwa fatha. Na kinyume chake tutaona kuna kitu kinaitwa ismu manqus, jina manqus. Manqus ni jina linaloishiwa na ya mwisho, na ukisoma unasoma kwa ya kwa sababu imetanguliwa na kasra nyuma. Kwa mfano kama jina al-Qadhi, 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 al-Hadi, al-Hadi, al-Hadi na majina mengine mengi. Ni mifano tu. Hii inaitwa ismu manqus, lakini ismu maqsur husome kwa kasra, unasoma kwa fataha iliyovutwa na alif. Kwa hiyo na irabu yake haitaonekana hapo katika ismu hiyo maksur. Kwa hiyo i'rabu al-maqsuri, kuirabia ismu maksur. Kadhalika lengo la tatu, alhadafu rabi, alhadafu thalith min hadha dars, lengo la tatu la somo hili harfu aljarri lam. Tutasoma herufi ya jarri ambayo ni allam. Hii inaona ni ongezeko la darasa ya nyuma, tushawahi kuizungumza allamu ile inaitwa lamul milki au lamul ikhtisasi au lamul istihqaqi, katika maana moja ya maana zake na zaidi ya maana hizo. Kwa hiyo ni ile ile lamu ambayo tumeshaichukua huko nyuma, ni kama muraja na revision ya ile ambayo tumeyachukua. Kwa hiyo kuna kitu kinaitwa harful jarri, herufi ya jarri ambayo ni allam. Na lengo la tano ama lengo la nne, alhadafu rabi' min hadha ad-dars athamin, lengo la nne katika hii darasa ya nane tutasoma kitu kinachoitwa khalfa na kadhalika utasoma kitu kinachoitwa amama. Kitu kinachoitwa khalfa na kitu kinachoitwa amama. Khalfa maana yake nyuma, amama maana yake mbele. Khalfa maana yake nyuma na amama maana yake ni mbele. Kadhalika lengo la tano na la mwisho tutasoma kitu kinachoitwa jalasa, ambayo ni fi'lun madhin, ni kitendo kilichokuwa tayari kimeshapita na kimekamilika. Ni perfect, kimekamilika, kimeshakamilika, kimeshafanyika. Past hiyo ni fi'lun madhi, tayari kitendo kimeshafanywa. Kwa hiyo ni kitendo cha jalasa. Kwa hiyo haya ni malengo matano. Lengo la kwanza, ismu isharati alladhi lahu badalu, ambayo hapo panahitaji maelezo. Lengo la pili, i'rabu al-maqsuri. Lengo la tatu, harfu al-jarri lami. Lengo la nne, khalfa na kadhalika amama, inaitwa dharfu makani. Khalfa ni dharfu makani na amama dharfu makani. Kadhalika jalasa. Jalasa pia tutakuja kuona namna atavyotueleza.
Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaikum, jazakumullahu khairan.